Maelekezo ya watumishi hewa tuliyopokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wetu, tumeshapata idadi ya watu wasiopungua 283, takriban bilioni 3 milioni 664 ambazo zinaonekana kulipwa mishahara watu wasiojulikana. Sasa nimezitaka benki sita ambazo ndio benki ambazo zilikuwa zinatumika kupitisha au ndio wafanyakazi hao walikuwa na akaunti kwenye hizo benki zao. Benki nimeziomba zitusaidie mambo makubwa matatu au manne. Moja, watupe taarifa nani alikuwa anaingiza pesa kutoka hazina, nani alikuwa anaweka pesa kwenye hizo akaunti. Lakini la pili, nani alikuwa anachukua pesa kwenye hizo akaunti. Maanake kama ni mfanyakazi, bahati nzuri tuna jina la mtu, tuna akaunti namba yake na hata branch aliyofungua. Kwa hiyo tunataka tujue nani alikuwa anachukua ile pesa. Haiwezekani kuwa na mtu ana miezi zaidi ya 70, 80, wengine washafariki, wengine wako kazini, washastaafu, lakini bado pesa zinaingia. Wakitupatia majina ya watu walikuwa wanachukua hizo pesa, kwa maana ya kutuonyesha hao watu. La pili, tumeomba wazisimamishe hizi akaunti zisiendelee tena kutumika mpaka pale pesa yetu itakapopatikana. Lakini jambo la tatu, tunajua kama hakuna mtu anachukua pesa na pesa iko inaingia, maana yake pesa hii ipo kwenye benki, pesa hiyo tunaitaka. Sasa haya mambo yote tumeandikia, na bahati nzuri NMB ndio benki ambayo inatumika kwa akaunti nyingi na zaidi ya bilioni 2 na milioni 800 zilikuwa zinapita kutoka kwenye benki ya NMB kwa watumishi wengi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa CRDB kuna zaidi ya milioni 400 na baadhi ya benki zingine kama Standard Chartered, Equity Bank na Community Bank. Kwa ujumla ni pesa ambazo zinapaswa kurudi kwa matumizi ya wananchi. Na pesa hizi sio kwamba zilikuwa zinagawiwa kiholela tu, maana zilikuwa zinapitia katika mfumo wa benki. Na kama zilikuwa zinapita benki, maana benki inajua nani aliyekuwa anachukua pesa. Na wanaposimamisha hiyo huduma ya yeye kuendelea kuitumia hiyo akaunti, ni pamoja na kubakiza hizo pesa zilizopo ili tuchukue pesa zetu ambazo ni pesa za umma, ni mali ya Watanzania wote ambao wameilipa kupitia kodi zao.